Mambo yaliyofanywa kuwa ni rahisi huyapati mpaka yule anayesimamia umuhonge. Kama x-ray shilingi 800, basi na 1000 umpe yule bwana pale kwanza. Ufisadi wa hali ya juu. Hivi Waislamu milioni 15 20 hatuwezi kujenga hospitali yetu moja? Angalau mgonjwa akija alipe asilimia 20, asilimia 80 hospitali imsaidie. Wengine mtaniambia Mewa ipo. Ndiyo, Mewa ipo, ni moja. Mewa kwenye jamii ya Waislamu wa Mombasa imetosha, licha ya kuwa kuna malipo, hata ingekuwa mbure. Haya maneno si maneno kuzungumza kwenye khutba moja na yakaisha, lakini Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikiliza na kufahamu. Nina imani kama mmenisikiliza vizuri, mengine mtajaza nyinyi, mshajua meseji yangu mimi yenda wapi. Meseji yangu tujisaidie wenyewe. Mshaona wazi kwamba hakuna njia isipokuwa ni sisi wenyewe tujisaidie. Basi tuanzeje? Anzeni. Usiniulize mimi tuanzeje. Amezungumza hapa akashuka kwenye mimbar kisha hakutueleza namna kufanya. Wengine huwa wanao mdomo huo. Shekhe, mimi nimezungumza, wewe keti fikiria namna ya kufanya, na ukiniita siwezi kuacha kuja, nitakuja. Tuna matatizo mengi. Sisi tumeanzisha AQ with Youth, ni haraka ndogo tu ya kusaidia angalau vijana. Asilimia 90 hamna kusapotiwa, twapondwa mpaka twaitwa wezi. Hii ndiyo shida ngine ya watu wa Mombasa. Wewe fanya, mwache Mungu akulipe, lakini usitaraji watu wetu watakuja kukuambia angalau shukran, hata kama huitaki. Mimi sina haja na shukurani, mimi nataka radhi za Allah, lakini kama huwezi ukanijenga na kuniombea Mungu, usinivunje moyo. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid.